Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu mpendwa. Ni mtumishi Enoch aliyorudi mahali hapa tena kwa siku ya leo. Amena. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo, na matumaini yangu nyote mko salama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Tena akawasha tena katika mlima huu, mlima wa vijana ukweli, mlima wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo nilikuwa nataka nieleweshe sasa, nilikuwa nataka nieleweshe jambo. Kwa maana jambo sana watu wanachanganyikiwa kuhusu kuwa na Roho Mtakatifu au ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana wengi kwenye makanisa yao wanahubiriwa ya kwamba ukienda kanisani tayari hapo na Roho Mtakatifu. Ukibatizwa tayari unakuwa na Roho Mtakatifu. Ukiomba tayari umekuwa na Roho Mtakatifu. Au wengine wanasema kwamba eti ukikiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, hapo tayari umempokea Roho Mtakatifu. Lakini ndugu yangu mpendwa, nataka leo tuende katika maandiko matakatifu tukaona na tukasikie Bwana Mungu Yesu Kristo anasema nini, au pia tuone maishara za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengi wanadanganywa. Utakuta mtu anabatizwa, atatoka kwenye maji jinsi alivyobatizwa ndio jinsi atakavyotoka, yote anaganda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zangu wapendwa, ni lazima wakati mtu anapobatizwa lazima kutatoka maishara fulani. Lazima kutatokea kitu fulani cha kushangaza, kushangaza. Unaweza kunena kwa lugha, ni mojawapo. Kuna tabiri, Bwana anafungua macho, Bwana anafungua sikio, na bado ungaki mwepo, ungaki anena kwa lugha. Kuna lugha ya mbinguni na kuna lugha ya binadamu, lugha za malaika na lugha za binadamu. Bwana asifiwe. Lakini wengi wanadanganywa, wanasema kwamba ukiingia tu ndani ya maji tu, ukiingia maji na kutoka hapo tayari umeshapokea Roho Mtakatifu. Lakini mimi nawaambia kwamba, nawahakikisha kwamba leo mambo nitayasema na mambo jinsi wachungaji wenu wanavyowafundisha ni tofauti. Wanawadanganya, wanasema kwamba eti mmepokea Roho Mtakatifu. Ni uongo, bado hamjapokea Roho Mtakatifu. Ndiyo mmebatizwa, lakini bado hamjabatizwa katika Roho. Kubatizwa katika Roho ni kumpokea Roho Mtakatifu. Unakubali tu kukufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Lakini sasa kumpokea yule Roho Mtakatifu bado haujampokea, bado ishara yoyote haijatoka kwako. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kama hujanena kwa lugha, kama haujatabiri, ndugu yangu mpendwa, bado haujapokea Roho Mtakatifu. Unaweza ukajazwa lakini bado haujajazwa. Unaweza, wanawake wengi wakijifungua moyo, sasa wanakuwa hawajazwa. Je, wamepokea uamsho? Bado hawajapokea uamsho. Kuna wengine pia watapokea karama ya kunena kwa lugha. Je, wamempokea Roho Mtakatifu? Bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Kuna mfano mzuri na ndugu yangu hapa Samueli, wakati alipokuja, wakati mimi nilipokuwa ninafanya nini? Ninanena kwa lugha, au wakati nilipojazwa, yeye hakuwa ananena kwa lugha. Kwa nini? Kwa maana yeye alikuwa tuna karama. Bwana asifiwe. Lakini wakati yeye alipokuwa anaanza kunena kwa lugha, lugha zake zilikuwa zinanichochea mimi. Bwana asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Lakini ilimbidi tena abatizwe. Wakati alipobatizwa sasa, alimpokea full package, akapokea Roho Mtakatifu na akatabiri, na vingine vipawa mbalimbali vilimshukia. Wakati alipomtia mkono vikamshukia. And it's the same thing with you guys. Kama hamjanena kwa lugha au hamjatabiri, kama hamjapata ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu, bado hamjampokea Roho wa Bwana ndani mwenu. Amen. Amen. Ngoja ni nani?
Ngoja nitaleta maandiko. Nitaleta maandiko. Tuende katika kitabu cha Marko 16:15. Tusikie Bwana anasema nini. Ili maneno ya Yesu, si maneno ya mchungaji wako. Hii maneno ni maneno ya Yesu muumba wako, yule unayemfuata, yule unayemwabudu kila siku. Marko 16:15 inasema hivi: akawaambia, nendeni ulimwengu kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aminiaye na kubatizwa ataokoka. Unasikia? Yeyote aminiaye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. So wakati unapobatizwa utafanya nini? Utaokoka. Na wakati unapoamini utaokoka. Lakini wakati yeyote anapokataa kubatizwa, kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake, huyo atahukumiwa. Lakini je, unabatizwa na unaokoka? Je, hapo umeshampokea Roho Mtakatifu? Bado hujapokea Roho Mtakatifu. Kwa maana kuna wengine watabatizwa, wengine wanabatizwa, lakini bado utakuta matendo yao bado haijabadilika. Utakuta wengine bado hawajakuwa tayari kupokea yule Roho Mtakatifu, na wengine bado hawajaamini kwamba Roho Mtakatifu yupo. And that's why utakuta wengi wanajichanganya. Bwana asifiwe. Yote aminaye na kubatizwa ataokoka, lakini yote asiamini hatahukumiwa. 17 inasema, nazo ishara hizi, sikia, nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Usikie Bwana anasema zitafuata kwa wale wanaoamini na kubatizwa. Kwa jina langu watafanya nini Yesu? Yesu anajibu, kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. Hold up. Wait a minute. Hold up. Wait a minute. Yesu, umesema watafanya nini? Yesu anajibu kwamba kwa jina langu watatoa mapepo machafu na watasema kwa lugha mpya. Hivyo wewe umebatizwa, kumetoka ishara hizi? Je, umetoa mapepo machafu? Je, umenena kwa lugha? Je, umetabiri? Au umetoka jinsi ulivyoingia ndani ya maji? Bwana asifiwe. Nakumbuka mimi jinsi nilivyobatizwa. Wakati nilipoingia ndani ya maji, sikupataka ishara yoyote. Jinsi nilivyoingia maji na jinsi nilitokaka. So ili nibidi mimi tena nikajitese tena kufunga vifungo ili nikampokee Roho Mtakatifu. Na mtumishi, ili kuchukua miaka mingapi? Ilinichukua almost 1 year, almost 2 years, niseme tu almost 2 years kumpokea yule Roho Mtakatifu. Imechukua almost 2 years kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Utakuta kwamba wachungaji wengi hawaamini mambo ya Roho. Ndio maana utakuta wengi hawajazwi, hawafurikwi na nguvu za Bwana, kwa maana wachungaji wenyewe hawajawahi kujazwa. Wachungaji wenyewe hawaamini mambo ya rohoni. Wachungaji wenyewe wanabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho. Na ndugu yangu mpendwa, ukibatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho, ndugu yangu mpendwa, inakubidi tena ubatizwe kwa upya. Jina sahihi ya kubatizwa ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Kama jinsi mitume walivyobatizwa na walivyoagizwa kubatiza, wakabatiza wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Usibatizwe katika jina la Yesu tu, kwa maana hizi masiku kuna mayesu wengi. Inakubidi ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. Umeshawahi kunena kwa lugha? Au umetoka tu jinsi ulivyoingia ndani ya maji? Akisha utakuta kwamba mchungaji anasema kwamba hivi umeshampokea Roho Mtakatifu, hivi umempokea Roho Mtakatifu. Bado hujampokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Bado hujampokea Roho Mtakatifu. Ishara za kumpokea Roho Mtakatifu, lazima unene kwa lugha, utabiri na ujazo, ufuriko na nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zikushukie kabisa. Unaweza ukajazwa na Roho wa Bwana, lakini bado hujapokea package ya kunena kwa lugha yetu. Kwa mfano mwingine, Eli, kijana wangu, wakati alipobatizwa, alibatizwa, alifurikwa na nguvu za Bwana. Rupa, pa, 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 alifurikwa na nguvu za Bwana. Lakini bado hakuwa anaanza kunena kwa lugha. Alikuwa ananena kwa lugha ya binadamu, lakini bado kunena kwa lugha ya malaika bado hajakwanza. Kwa maana unaweza ukanena kwa lugha ya binadamu, lakini sasa kunena kwa lugha ile ya malaika bado hajakuwa na wahi kunena kwa lugha ya malaika. Kijana wangu alianza kunena kwa lugha ya wanadamu kwanza kabla ya kuanza kunena kwa lugha ya malaika. Alianza kunena kwa lugha ya binadamu, ya wanadamu, ya kueleweka. Wakati nilipoambia kwamba ukifika nyumbani, jitahidi nenda wiki moja, unafunga kifungo, ufungue package za lugha za malaika. Wakati alipokifanya kazi wiki, akupitaka siku tatu. Utakuta nilamkaka kwa voicemail. Mtumishi, ile siku leo nimenena kwa lugha, malugha nyingi zimetoka mzuri. Nikasema amepokea sasa full package za lugha za malaika. Unaweza kujazwa na unapokea lugha ya binadamu, lakini bado hujapokea lugha za malaika. Bwana asifiwe. Ndio maana utakuta kwamba hawa watu ndio wanasema kwamba nimeshabatizwa, nimeshapokea Roho Mtakatifu. Utakuta wakibatizwa siku yake, utakuta tena wanaanza kuvaa mambo ya aibu, wanaanza kusuka nywele, wanaanza kuenda kwenye masherehe, kukunywa pombe, kuvuta sigareti, unaendelea na maisha ya dhambi. Sasa kwa nini huyo Roho Mtakatifu, huo Roho Mtakatifu wenu, kwa nini asiwahukumu wakati mchungaji wenu aliwaambia kwamba eti mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa nini asiwahukumu? Bado unaendelea kuvaa mavazi ya upagani, bado wewe haujampokea Roho Mtakatifu. Kwa maana wakati mtu anapopokea Roho Mtakatifu, lazima Roho Bwana anakuwa na hukumu mtu. Roho Bwana anakuwa na hukumu moyo wa mtu, hautakuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Sijui kama tuko sawa hapa. Amen. Sasa utakuta kwamba bado wengi Wangaliki wanafanya mambo yao ya zamani. Bado wanaume bado wangaliki wanaendelea kuvuta bangi. Bado wangaliki wanaendelea kulana wanawake. Kwa maana bado ujao wa Roho Mtakatifu hawajapokea. Bado Roho wa Bwana hajawashukia kama jinsi alivyowashukia mitume kwa siku ile ya Pentekoste. Amena. Jichunguze mwenyewe. Maisha yako unavyoishi, je, inampendeza Mungu? Je, ni maisha ya roho? Hiyo maisha kweli yanaishi ni maisha ya kufuatana na Bwana? Jinsi ulivyobatizwa, je, maisha hizi zilikufuata? Na wakati ulipotoka ndani ya maji, je, maisha yako ulibadilika? Kwa maana Bwana akikutana na mwanadamu, ni lazima mwanadamu anakuwaka anabadilika. Lakini kama wewe haubadiliki, ndugu yangu mpendwa, hapo kuna matatizo. Hapo una matatizo. Unapokea Roho Mtakatifu leo? Unapokea, unaingia ndani ya maji. Lakini bado mvivu wa kuomba, mvivu wa kufunga, mvivu wa kusoma maandiko. Lakini wakati unapompokea Roho Mtakatifu, utakuwa na ule ushauku wa kuomba, ushauku wa kufunga, ushauku wa kusoma neno, ushauku wa kujua mambo mengi ya Bwana Yesu Kristo. Nasema tena, kama haujanena kwa lugha au kutabiri, wewe bado haujampokea Roho Mtakatifu. Kama mchungaji wako, mwinjilisti wako, nabii wako amekudanganya kwamba hivi sasa umepokea Roho Mtakatifu, bado hujapokea Roho Mtakatifu. Kama ishara hizi hazikufuati nyuma, wewe bado uko mbali, hujapokea Roho wa Bwana Yesu Kristo. Yesu, kumbuka kitabu cha maandiko, imeandikwa kila kitu imeandikwa, iko wazi. Yesu akasema kwamba siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya watu wote. Binti zenu watatabiri, wanaume wataona maono, na wana wazee wataota nini? Ndoto. Haleluya. Nataka tuone katika kitabu cha tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 6. Inasema kwamba waliposikia sauti hii, samani. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2. Ghafla sauti kama mvuno kubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu na kukaa juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Wengine walikuwa wanena kwa lugha ya malaika, wengine walikuwa wanena kwa lugha ya binadamu. Ndio utakuta kwamba utakuta Wayahudi wakasema kwamba watu wanalewa. Na ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu nini? Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Ishara Roho wa Bwana atakuwezesha kama jinsi anavyokujalia wewe mwenyewe, anakupatia lugha za kunena kwa lugha. Utajuaje? Roho wa Bwana mwenyewe atazibidisha ndani mwako. Kunena kwa lugha si kufundishwa na mwanadamu. Kunena kwa lugha utasikia kama mdomo inabebwa, utapima kuzuia lakini utashindwa kuzuia.
Mdomo ni mdomo, Bwana anachukua wote mzima. Unanena kwa lugha. Wakati watu wanapoguswa, wanasema haleluya, haleluya. Wanaguswa. Je, hiyo haleluya ilitoka kwa niaba yao wenyewe? No, ilitoka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wakati tunapotabiri, the same thing kutabiri. Wakati tunapotoa unabii, maneno yatakuya, sauti utasikia sauti. Lakini sasa kufunga mdomo kwamba usisemi kitu itakuwa vigumu kwako. Kwa maana Roho wa Bwana mwenyewe anachukua mdomo wako, hautakuwa na control over your body. The Holy Spirit inakubeba, ita control your body. Wewe ushinde muumba wako mamlaka eti kuzuia utakuwa mpa. Hata kama uzuie utakuta kama Bwana ako anakugonga tu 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 tu. Mungu anakugonga tu mpaka useme haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganywe kwamba mtayari msapokea Roho Mtakatifu na bado hamjapata ishara za kunena kwa lugha. Wakati Petro alipohubiri, watu walinena kwa lugha. Roho wa Bwana aliwashukia, wakajazwa na wakaanza kunena kwa lugha. Ingine mfano mzuri, wakati Filipo alipokuwa Samaria, aliwabatiza watu. Lakini je, Roho wa Bwana alishukia watu? Roho wa Bwana hakuwashukia. Ilibidi tena Filipi aite Yohana na Petro ili waje wakawawekea mikono ili wakapokee Roho Mtakatifu. Haleluya, reba baba sikarima. Wakati Petro na Yohana walipokuja, wakati walipowekea mikono, wote wakaanza kunena kwa lugha. Au pia unapenda hiyo andiko pia. Acha nikutafutie hapa. Acha nikutafutie hapa. Kwa Matendo ya Mitume 6. Kalikuwa na 8 kama sikosei. 8. Tunasoma Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12, tuanze mstari wa 12. Lakini watu walipoamini Filipo alipohubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, akawabatizwa wanaume na wanawake. Simoni naye akaamini na akabatizwa, akamfuata Filipo kila mahali, akijibadilisha na ishara kuu ya miujiza alivyoona. Basi mitume walikuwa Yerusalemu, waliposikia kuwa Samaria wamepokea neno la Mungu, akawatuma Petro na Yohana waende huko. Nao walipofika wakawaombea ili wapokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu katika jina la Bwana Yesu. Ndipo Petro na Yohana wakawekea mikono yao juu ya wale waliobatizwa, nao wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 16 tena. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu katika jina la Bwana. Unasikia tena, Bwana Yesu. No, la Bwana Yesu.
Ndipo Petro na Yohana wakawekea mikono yao juu ya wale waliobatizwa, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Waweza kubatizwa lakini bado hajapokea Roho Mtakatifu. Inakubidi tena mtumishi wa kweli akuwekee mikono, au mwenyewe ujifungie ujitese ili ukapokee Roho Mtakatifu. Wakati Filipo alipowabatiza hakuna mmoja wao alipokea. Ilibidi tena Yohana Petro waje wakawekee mikono ili wakapokea nguvu za Bwana. Na inaamini kwamba hapa walinena kwa lugha na wakatabiri. Ishara ya kumpokea Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha na kutabiri. Kama unapenda kubatizwa katika ubatizo sahihi, ubatizo sahihi ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Mwaka huu tunabatizwa hapa Denmark. Yeyote anayetaka kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo atanitafuta kwenye inbox. Atanitafuta kwenye inbox. Na nitaandika, nitatia namba zangu hapa, mnitafute ili watu wapate neema ya kubatizwa na wakampokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Wengi wamedanganya kwamba wamebatizwa, kumbe bado hawajabatizwa. Wamebatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho. Hiyo sio jina sahihi. Jina sahihi ya kubatizwa ni katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaanza tena 14. Nataka mnifuate vizuri. Basi mitume walipokuwa Yerusalemu, waliposikia kuwa Samaria walipokea neno la Mungu, akawatuma Petro na Yohana waende huko. Nao walipofika wakawaombea ili wapokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu katika jina la Bwana. So ilibidi tena Petro na Yohana waje wakawekee mikono ili wakapokee nguvu, kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndipo Petro na Yohana wakawekea mikono juu yao, wakawekea mikono yao juu ya wale waliobatizwa, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Walipokea Roho Mtakatifu. Wewe unaenda bila Roho Mtakatifu, ndugu yangu mpendwa. Na Roho wa Bwana yuko pale kutusaidia sisi, ni msaidizi wetu sisi, wa kutusaidia katika madhaifu zetu. Sisi wanadamu tuna madhaifu nyingi. That's why Roho Mtakatifu ako pale kutusaidia sisi ili tuwe imara. Roho Mtakatifu yuko pale kukusaidia wewe. Nguvu za Bwana, ishara ya kipa, haleluya, chapa ya kukuwa mwana wa Mungu ni kupokea Roho Mtakatifu. Ndo chapa cha kukubaliwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema kwamba mkinikubali kwa siku ya leo, mimi nitakuwa baba yenu nanyi mtakuwa wana wangu. Bwana Yesu asifiwe. So ndugu yangu mpendwa, ishara za kumpokea Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, kujazwa na kutabiri. Kusiwe mtu asije akawadanganya. Someni maandiko mwenyewe, iko wazi. Maandiko matakatifu yote iko wazi. Matendo ya Mitume 19, tuanze mstari wa kwanza. Apolo alipokuwa huko Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara akafika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa, akawauliza, je, wanafunzi kadhaa akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hapana, hatujasikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Wengi wanabatizwa lakini hawajui kama kuna Roho Mtakatifu. Wengi wanaenda tu. Ndio maana inawabidi muka tafute watumishi wa kweli ili wawafundishe. Kwa mfano mzuri kama watu wengine kabla ya ubatizo utakuta wanaenda ati wanaandaliwa kwenye masomo ya ubatizo. Masomo ya ubatizo, ndugu yangu, wakati mtu alipokubali, wakati kwenye vitabu maandiko matakatifu, wakati mtu anapomwamini Yesu Kristo na kukiri na kusikia na kuamini, mtu alikuwa anabatizwa hapo hapo. Mtu hakuwa anasubiri subiri eti miaka na miaka. Samahani. Wengi huzana kwamba wana Roho Mtakatifu ndani mwao, lakini Roho Mtakatifu hana ndani mwao. Kwa nini? Kwa maana wengi wanadanganywa kwamba wana Roho Mtakatifu na kumbe bado hawajampokea hata Roho Mtakatifu, hata sehemu, hata nukta ya Roho Mtakatifu haina ndani mwao. Haleluya. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hapana, hata kusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Ndipo Paulo akawabatiza. Ndipo Paulo akawauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba. Aliwaambia watu waaminie yeye atakayekuja baada yake, yani Yesu. Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu. Paulo alipowekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akawashukia, nao wakanena kwa lugha mpya na kutabiri. Walikuwa kama wanaume 12. Wote inaandikwa walitabiri na kupokea Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha. Sasa wewe unashindwa kutabiri na kunena kwa lugha, who are you? Wewe unakataa kuhusu Roho Mtakatifu, wewe ni nani? Je, tupinge maandiko matakatifu? Wewe unayekuja na imani yako tofauti, who are you? Kama Bwana anasema kwamba ishara za kupokea Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha na kutabiri, who are you to change it? Wewe ni nani kwamba ubadilishe? Wewe ni nani kwamba ubadilishe maandiko matakatifu? Kila kitu ni maandiko, tunaenda katika maandiko. Everything is about Bible. Bible. Na kama haujabatizwa ndugu yangu mpendwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, na kama bado hawajazaliwa mara pili na bado hawajampokea Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu hautaurithi. Lazima ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo na ukampokee Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Waliposikia haya, wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu. Paulo alipowekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akawashukia, nao wakanena kwa lugha mpya na kutabiri. Walikuwa kama wanaume 12. Sasa wewe unasema kwamba sio kila mtu aliyeitwa kunena kwa lugha. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba wote wanena kwa lugha. Who are you kukataa? Kama ni hivyo basi ni kusema kwamba si kila mtu. Amen.
Kama bado wewe hujampokea Roho Mtakatifu, ni kwa sababu bado hujaamini. Ni kwa sababu bado hujaamini, haleluya, unampatia Muumba wako mipaka. Maandiko yanasema kwamba kwa wale wananiamini na ishara hizi zitawafuata. So Roho Mtakatifu hushukia wale watu wanayemwamini Bwana Baba. Kama wewe kama bado hujampokea Roho Mtakatifu, ni kwa sababu bado haujamwamini na bado haujaamini maandiko matakatifu, bado wewe ungaliki unapinga pinga maneno matakatifu. Bwana anasema hiki, wewe unakataa. Ishara ya kumpokea Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha na kutabiri. La sivyo basi nyote bado hamjapokea Roho Mtakatifu. Makanisa hawajapokea Roho Mtakatifu, mchungaji hajapokea Roho Mtakatifu, waamini wayakwaya hawajapokea, hakuna mtu hajapokea, asapokea. Ndio utakuta kwamba wengi wanaingia katika makanisa mpaka sasa hivi bado hawajabatizwa, kwa maana bado neno la Mungu haliishi ndani mwao, kwa maana hawajui hata maana ya ubatizo ni nini. Kubali kwa siku ya leo, kubali kuokoka, kubali kubatizwa, kuzaliwa kwa upya, kubali kumpokea Roho Mtakatifu, kubali kunena kwa lugha, kubali kutabiri, kubali. Roho Mtakatifu ni kwa wale wanayemwamini kwa moyo wote mzima. Kama wewe bado ungaliki opa opa, bado wewe kama wewe ungaliki 50-50, bado hauwezi ukampokea, kwa maana bado hujamwamini 100%. Ndio maana utakuta wengi wanafanya kazi ya Bwana kimwili, lakini bado wanafanya kazi kimwili, hawafanyi kazi ya Mungu katika roho. Hata kama wakiombea watu, watu hawatapokea kitu. Hata kama wakipima kutoa mapepo, hawana hiyo mamlaka. Kwa nini? Kwa maana bado wanatiatia, wanapatapatia Mungu mipaka. Kazi yao tu ni kuongelea kuhusu watumishi wengine, kuongelea kuhusu manabii wa uongo. Sasa wewe una mdomo, una domo, una domo, unaongelea kuhusu manabii wa uongo. Sasa tuonyeshe sasa kazi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha, kubatizwa, kutabiri, kujazwa, ishara ya kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akabariki neno lake. Amen.